Hakuna cha kukusikiliza. Mimi sitaki ujinga wako kabisa. Unafikiri sitaki kukupiga wewe?
Mama, naomba nisikilize, naomba nisikilize.
Hakuna cha kukusikiliza. Wewe mtoto umelelewa katika maadili ya Kiislamu. Leo unaniambia kipaimara. Kipaimara unakijua wewe? Kipaimara unakijua? Sasa sikiza nikwambie. Mimi naweza kukunyoosha vizuri sana. Sio umenielewa? Mwanangu hawezi kuharibika hata siku moja. Unajua umekuwa ndio? Unajua umekuwa. Wewe mpuzi wewe, nitakuumiza.
Mama mdogo, vipi? Kuna shida gani? Mbona unampiga mwanao?
Wewe. Kwani hujasikia kitu kama kiongea? Na wewe usinichanganye. Usinivuruge kabisa.
Mama Chagama, tatizo nini unampiga mtoto kama vile mpaka anakimbia? Kwa nini usikae naye chini ukaongea naye taratibu?
Yaani mume wangu ungesikia kilichotokea hapa, ungeungana na mimi tu. Mwanao sio anajifanya kakua, sio ana matatizo gani? Yaani kaka humu ndani anaongea, kipa. Kipa. Mimi nikaisi kipa ni kitu gani? Labda mwanangu kuna kitu anataka kuniambia nashindwa. He? Anataka kufanyia kipaimara. Kwa maadili yetu ya Kiislamu kweli afanyie kipaimara. Eh.
Kipaimara, ho jamani, kipaimara, hoya kipaimara, jamani, kipaimara, kipaimara, ho jamani, kipaimara.
Kiteja, nimekuja hapa kwa sababu nakupenda. Cha pili na cha tatu, wazazi wangu hawataki nije kwako. Nakuja hapa ni mpango wa Mungu. Kwa shukuru Mungu nimefika salama.
Yote najua Eliza, unafanya hivyo kwa ajili unanipenda. Na mimi mwenyewe nakupenda. Napambana juu chini leo usiku na mchana ili nituje kutoa barua, nitoe mahali nije kukuoa uwe mke wangu. Na nina plani kubwa kuishi sehemu ya ufahari, tuwe na magari na manyumba. Yote kwa sababu nafanya hivyo najua nakupenda Eliza. Sawa mama?
Sawa, nimekuelewa. Poa, bye.
Hivi mwanangu, mbona hujali kazi? Unaangalia sana mapenzi.
Hivi wewe mwanangu unachukuliaje? Hivi mimi mwanangu nitoke hapa niende loji kutoa shilingi 10,000 wakati chumba ninacho?
Kuwa na akili ya kimaisha. We mtoto wa kiume, tumetoka nyumbani kuja kupambana. Tutaishi kwenye chumba hichi mpaka lini?
Sikia ndugu yangu, hili life la bongo, kila mtu anapambana juu yake. Sio ni watu wa mabalesa wanaendesha magari nini, wengine wanatoa watu misukule huko. Angalia town ndugu yangu.
Hivi unafikiri mwanangu, hao wote waliofanikiwa ingekuwa naendekeza mapenzi wangepata hela?
Kwa babu vipi wewe? Kwani kuna mtu kwa kukatazia kuleta manzi yako hapa? Wewe lete chula yako kamatia fresh. Sikia sasa mwanangu, mimi naingia kwa fundi naenda kuchukua kamera yangu ile, tutakutana mzigoni. Unaona unaanza kuimba imba taarabu mtoto wa kiume.
Karibu sana mume wangu.
Asante mke wangu.
Alafu pia nipende kukupa pole kwa sababu ulivyoondoka na ulivyorudi tofauti. Umeondoka ukiwa mnene mwenyewe, una sasa hivi ulivyorudi. Yaani umekonda kipenzi changu. Ama kweli uko jeshini kuna kazi.
Unajua mke wangu, kule mazoezi ndo inafuata kula. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya sana mazoezi kwa sababu ilikuwa tunafanya mazoezi mpaka tunafika mita 1000, lakini mimi nilikuwa nafikisha 2000, 3000 mpaka 5000 kwa ajili ya kupata cheo. Ile nashukuru nimepata cheo. Lile begi ambalo umenipeleka chumbani, lile lina gwanda, lina na nyota. Kwa hiyo bidii zangu za mazoezi ndio zimeleta hayo matunda mke wangu.
Aya, lakini siku nyingine ukiondoka usikae sana.
Halo? Kaka kafanyaje tena? Sawa, nakuja.
Kuna nini?
Ngoja niondoke kwa kaka, kuna tatizo.
Twende wote.
Hapana.
Safari ya watu wawili tofauti na ya mtu mmoja. Kwa hiyo ngoja mimi niende, nikirudi majibu atakayokuwepo nitakuletea.
Nikimwambia ataniamini? Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani nikimwambia ataniamini? Baba na mama sioni kunitetea.
Mwenyekiti! Wa mwenyekiti! Mwenyekiti! Mwenyekiti, najua unatambua kuwa hapa Dar es Salaam mimi ni mgeni. Nimetoka kijijini nimekuja hapa kutafuta maisha, lakini tangia vitu viibiwe nimerudi nyuma.
Huyu naye. Kama nilivyokuambia hapo awali, mtaa wangu sasa hivi umekumbwa na changamoto nyingi sana. Kama umezipata habari sasa hivi. Sasa hivi katika mtaa wangu kuna kijana huyu ambaye ametoroka Mirembe. Huyu Makumire gang gang Makumire. Na yeye ana changamoto yake sasa hivi huko alikotoka wanamdai bilioni 1. Umeona? Hebu ona swala la mwenzako lilivyokuwa zito. Wewe umesema umeibiwa nini?
Kama nilivyokuambia, Wi-Fi, PC, kamera vyote vimeibiwa. Isitoshe hata simu sina.
Wewe umesema amekuibia nani? Si Mpemba?
Ndiyo Mpemba.
Hasa kama Mpemba, wewe uachie serikali wafanye kazi yao, sawa? Mimi nawe tutawasiliana, tutaongea, sawa? Fundi suti. Sawa, kama nilivyokuambia.
Odi. Odi.
Karibu.
Samahani mama yangu. Sijui mwenyekiti nimemkuta.
Hiyo ndo salamu. Mimi na wewe tunalingana eh?
Shida yangu ndio ilikuwa mwenyekiti.
Alafu we mtoto, kila siku lazima uje kumuulizia mwenyekiti. Mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Una ajenda gani na mwenyekiti?
Mimi hapa na mwenyekiti kuna mipango ambayo tulizungumza. Na hiyo mipango yenyewe mwenyekiti ameniambia kwa sasa ni asili sana, nisimwambie mtu yeyote yule. Na ndio maana unaniona kila siku nakuja kumuulizia mwenyekiti na kila siku namkosa.
Hiyo mipango ni asili. Mipango gani asili? Ukiangalia umri wako wewe na mwenyekiti vitu viwili tofauti. We mdogo, yule mtu mzima, ukiangalia na familia yake na ana majukumu kibao, utakuwa na ajenda gani? Au siri hiyo siri gani?
Unapenda sana kuninyanyapaa. Mimi shida yangu ilikuwa ni mwenyekiti. Maana kila nikija kumuulizia mwenyekiti basi lazima unishambulie na maneno. Kila nikija lazima unishambulie na maneno. Na leo sijui ndo nina mkosi au ni siku mbaya kwangu. Nimetoka nyumbani huko nimekwazana na wazazi wangu. Nakuja huku nakutana na kikwazo cha kwako wewe. Kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, tunaenda moja kichwani. Ila usije ukaona kama vile mume wako amesoma sana. Kama angekuwa amesoma, asingekuwa mwenyekiti. Angekuwa bungeni huko. Hata akisinzia analipwa hela yake ya kusinzia.
Kipaimara, oh jamani, kipaimara.
Asante shoga yangu kwa kunistiri, maana sio ningemjibu nini mama yangu. Nilimwambia niweke kijola pembeni, ona mpaka akanichafua.
Wewe naye umezidi. Hivi wewe unamwogopea nini yule? Unashindwa kumwambia ukweli? Unashindwa kumwambia ukweli yule? Aya, leo mimi nipo na ilikuwa bado kidogo tu mimi nitoke, nisingekuwepo ingekuwaje?
Nashukuru shoga yangu kunistiri, maana Mungu amtupi mja wake.
Sasa mimi nina jambo hili moja, naomba nikwambie. Iko kijola, naomba ukifue ukirudishe, maana kwa sasa sina nguo. Nguo nimewapa ndugu, si umenielewa?
Nimekuelewa shoga yangu.
Nadhani unaujua mziki wangu. Haya, kwa heri.
Poa, bye.
Kama nilivyokuambia, mimi lazima ninyoke suti moja kali sana. Kwani wao wanaweka vifungo vingapi? Si viwili. Sasa mimi ya kwangu nataka uweke kifungo kimoja ili unitofautishe na wao. Nataka inyooke baba. 11 uongo. Shona mbili mimi na yeye. Hiyo haina shida. Umenikosha baba. Sawa basi. Sasa hizi mke wangu.
Salama. Samani mume wangu. Hivi huyu mtoto anayekuja kukuulizia kila siku ni nani?
Mtoto yupi huyu mke wangu?
Sio huyo mtoto wenyewe sijui anaitwa nani? Chagama.
Chagama. Sasa Chagama mtoto mke wangu. Yule Chagama nina secret naye issue. Tuna mambo makubwa sana mimi na Chagama ambayo tumeyapanga mke wangu. Ambayo kwa sasa hivi wewe mke wangu ni mapema sana kuyajua. Lakini muda utapofika nitakwambia tu, sio na wasiwasi kuhusu hilo mke wangu.
Hivi una ajenda naye gani yule mtoto? Halafu ukiangalia umri wako wewe na yule mtoto vitu viwili tofauti.
Kwani mke wangu una shida gani?
Sikiliza nikwambie. Huyo Chagama kama anakukuadia wanawake, nadhani unanijua. Yaani unanijua. Moto wangu unaujua. Wewe. He.
Ina maana mimi mke wangu kutongoza sijui. Yaani nitoke teti Chagama ni kwa mimi wanawake. Umenikosea sana. Tena hizo ni dharau zilizopitiliza. Okay, sawa. Mimi sasa nataka niende kwa huyo Chagama ananikuadia wanawake. Akanitafutia lishangaza. Chagama kuna kuadia mimi wanawake.
Yaani ndio unaondoka kabisa. Yaani ulivyokuwa na dharau. Umeona dharau uliyopitiliza eh? He. Huyu Chagama sasa nadhani ananichokoza. Huyu Chagama ndo kaanzisha hii. Sasa subiri, nimfuate huko huko kwa mama yake.
Eliza, wewe mdoto uliko wapi?
Beka. Gengeni.
Gengeni, unajua umetoka saa ngapi hapa?
Hapana.
Hapo umetoka saa 3, hii saa 7 hii. Shida nini mdogo wangu?
Bwana na tumbo la ghafla. Kwa nikapitia kwa shoga yangu akaa amenazima kijola kingine.
Sawa, yote heri. Siku za kufanyani miti yote uteleza, sawa?
Wewe nahitaji uniambie ulikuwa wapi muda wote?
Kaka nilikuwa gengeni.
Gengeni?
Ehe, sasa ndio kiboko yako sasa.
Hivi unajua mamangu ameondoka bila kula?
Hapana kaka. Kwa hiyo niamini kama nilikuwa gengeni?
Sio sikuamini. Hivi unaisikia harufu inatoka ndani ya mwili wako? Ina maana kumbe paka anapotoka panya anatawala. Eh?
Hapana.
Sasa sikia, wewe utaniambia.
Ehe, vipi shogangu? Naona upo hai hai.
We acha tu shoga yangu. Maana kuna mtoto mmoja hivi kila siku lazima aje nyumbani kunikalaisha nafsi yangu.
Kwani mtoto wenyewe mtoto gani huyo? Asiyefanya yake mjini, asiyekula ugali akashiba, kutwa kucha umbea. Nani mimi nataka nimjue kwanza.
We kuna mtoto mmoja hivi mchafu mchafu, ana minywele michafu, sijui anaitwa Chagama sijui.
Huyo Chagama. Chagama kazoea umbea, yani anajulikana kabisa yule mtoto kama mbea. Unajua umbea wewe? Shogangu, nakumbuka ndoa yangu mara ya kwanza. Yaani niliachika kwa sababu yake huyo Chagama. Chagama amezoea.
Shoga yangu sikiliza nikwambie. Maana hapa naona kama nachelewa. Huyu mtoto huyu nataka nimuonyeshe kusema mtaa mzima huu mimi kama ndio Nyamsunye. Hata hivyo shoga yangu, mume wangu hapa ninavyokuambia kashaondoka. Yote kwa sababu ya huyo huyo Chagama. Sijui ameniambia na maongezi ya siri na mume wangu. Sasa subiri niende huko huko.
He, yani shogangu nenda kanikomeshee mtu amezidi amezoea na kuaminia Nyamsumi nenda. Na siku akiingia kwenye 18 zangu yule, yani mwendo wa maele tu.
Hivi ni nani ataniona mimi ni mkweli? Hivi ni nani kimwambia ataniamini? Baba na mama sioni kunitetea. Baba
Salamu alaykum shemeji.
Alaikum salam.
Simu yako imenishtua sana shemeji. Yaani nimetoka jeshini hata kupumzika sijapumzika, napokea simu yako. Na huyo ni kaka yangu toka nitoke. Na ninavyojua mimi kuzimia ni nusu ya kufa.
Yaani hapo unavyomkuta ni ana afadhali. Alikuwa hawezi kufanya chochote. Sasa hata kupumua anapumua hivi. Yote kwa yote haya ni Chagama aliyoyataka.
Chagama amefanyaje?
Yaani mimi ninachohisi yule, sio kakutana na mdudu gani? Kwa sababu tuko ndani kwa anasema si unataka kufanyiwa, si unataka kufanya nini? Yaani nahisi inawezekana tayari kashabadilisha, maana anataka kufanya kipaimara.
Kipaimara?
Kipaimara, oh jamani, kipaimara, kipaimara, oh jamani, kipaimara, oya kipaimara.